Wafanyabiashara wa soko la Azimio lililopo Kihonda Azimio mkoani Morogoro wameaswa kutodharau biashara walizonazo huku wakitakiwa kuwa wamoja katika kila jambo wanalolifanya. Hayo yameelezwa na Nabii Lupa Kajigili wa huduma ya Nuru ya Yesu wakati wa maombi ya pamoja ya kuzindua rasmi soko hilo yaliyojumuisha viongozi mbalimbali wa dini pamoja na wafanyabiashara, ambapo amewahakikishia kuwa hakuna mchawi wala ushirikina utakaorudisha nyuma maendeleo ya wafanyabiashara hao.
Pale kuna kitendo akawa amefanya, nafahamu kidogo, akawa amechota ardhi, si ndio? Kama mlimuona akawa kwenye maji, ndipo akaanza kuomba. Alafu pastor hapa pia amezungumza sana habari ya ardhi. Kwa hiyo sana ardhi ina nguvu sana. Hii ardhi, kumbuka tumesoma juu ya ardhi. Unafanyia biashara juu ya ardhi, si ndio? Unalima kwenye ardhi, unafanya kazi juu ya ardhi. Ardhi ikikubali, kila kitu ukifanya kitakwenda kubarika. Kwa tunapofanya maombi ya habari ya ardhi, ujue kabisa chochote ambacho utakwenda kuuza hapa lazima kiuzike, kwa sababu ipo siri kubwa sana kwenye ardhi. Ndio maana hata wachawi wakitaka kuloga wakati mwingine wanachota wapi? Yes, wananuia kwenye unyayo wako, wamechota ardhi, wanakwenda kunuia pale, kitu kinatokea kwako. Kwa nini wanatumia ardhi? Kwa sababu ardhi ni lango. Ardhi inaweza kupisha laana au inaweza kupisha baraka. Ndio maana mtumishi amesema hapa kwamba Kaini alilaaniwa mpaka ardhi. Kosa amefanya Kaini, lakini kwa nini ardhi yake ilaaniwe? Ardhi ikilaaniwa, chochote ambacho kifanya juu ya ardhi hauwezi kufanikiwa. Unasikia? Lakini ardhi ya mahali hapa leo imekombolewa. Na kama imekombolewa, kwa hiyo chochote ambacho kinakwenda kufanyika hapa, nini nakuhakikishia kinakwenda kufanikiwa. Kikubwa cha kufanya nini? Cha kufanya cha kwanza, uamini biashara ambayo unaifanya. Unasikia? Mpaka unafanya biashara ni Mungu amekupa wazo ili hapo ufanye biashara, na amekuona kama wewe utafanikiwa kupitia hiyo biashara, ndio maana amekupa hilo wazo. Ndio maana Mungu anasema yaliyofunuliwa ni ya kweli, bali yaliyo siri ni ya nani? Ya Bwana. Unaona? Sasa basi, na kama wataleta hapa, nani wa kufaidika? Wewe ndio ambao utafaidika. Leo umejenga mambao mambao hapa, kesho serikali itakujengea frame yako nzuri. Unaona? Na ndio biashara yako itazidi kukua. Kwa hiyo kwanza usipoteze kabisa nafasi yako uliyokuwa nayo, ilinde kwa kuifanyia kazi na uamini kuanzia leo biashara yako inakwenda kubadilika. Yes. Kwa hiyo kama kuna mchawi yoyote ambaye alikuwa anaroga biashara yako, tumekanyaga hapa, hata roga tena. Hata roga tena. Nikuhakikishia hilo. Nikuhakikishia hilo. Kwa hiyo sana. Lakini si mchawi tu, kuna watu pia ambao ni washirikina. Unaona maana mshirikina? Mshirikina maana yake umeshiriki mashetani. Neno mshirikina limetokana kushiriki mashetani. Unapokwenda kwa mganga kienyeji, maana mganga anatibu kutia mapepo, kuna mapepo, kuna majini, kuna mapepo, kuna mizimu. Kwa pamoja mimi naita mashetani. Kwa hiyo yule ambaye amekwenda kwa mganga maana unaitwa mshirikina, maana umeshiriki kazi za kishetani. Na kwa sababu umeshiriki kazi za kishetani, maana Mungu kwako hayupo. Na kwa sababu Mungu kwako hayupo, usitegemee kufanikiwa. Unasikia? Na mganga yeyote atatui tatizo. Mganga anakuja tatizo na kuongeza matatizo. Huo ndio kweli. Unasikia vizuri? Huo unasikia? Lakini nataka niwaambie, mtu yeyote hata ambao hawapo leo, wakija na vitu vyao vya kichawi hapa kwenye soko hili hapa, havitafanikiwa. Havitafanikiwa.
Aidha, Nabii Kajigili amewataka wafanyabiashara hao kutoa ushirikiano juu ya suala la sensa ya watu na makazi litakalofanyika Agosti 23 mwaka huu, huku akibainisha kuwa suala la sensa ni muhimu kwao na kwamba linajulikana kibiblia pia.
Rais wetu Samia Suluhu Hassan amekuwa akihimiza sana habari ya sensa, si ndio? Amekuwa akihimiza sana habari ya kuhesabia. Kuhesabiwa ni jambo la muhimu sana, la liko kibiblia na liko kimungu. Kwa hiyo sana, kama tutakumbuka hata kipindi cha kuzaliwa kwa Yesu, sawa? Loji zote zilijaa nini nini, akaenda kuzaa kwenye zizi la ng'ombe kwa sababu ilikuwa ni kipindi cha sensa. Watu walikuwa wanahesabiwa. Tarehe 23 ukiona mpaka serikali imeamua ifunge mpaka shule, isimamishe shule ili watu wafanyeje? Wahesabiwe. Kwa ukubali kuhesabiwa ni jambo la muhimu kwa ajili ya faida yetu wenyewe, wala sio kwa ajili ya serikali. Na serikali pia ni sisi, si ndio? Ni kwa ajili yetu wenyewe. Kwa wale ambao makalani wakija, mwapokee vizuri, muonyeshe ushirikiano vizuri.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mtaa wa Azimio ndugu Bendera amewataka wananchi hao kufuata maagizo waliopewa na viongozi wa dini, huku akiwataka kujituma na kufanya biashara kwa kushirikiana.
Naombeni sana, jitahidi kufikiri tulete nini hapa. Njaa inakuja, Ingawa hatujui itakuja kiasi gani. Tafutieni mahindi, saga unga, jaribu kupunguza hata shilingi 100 au 2 ili ujaribu kuvutia wateja. Mahindi yapo, sio kwamba mahindi hamna. Shambani mpate bidhaa za mashambani, msiende kwa mfanyabiashara ambaye ameshachakachua faida. Nasema kila siku, Azania Benki inawatafuta. Mkikaa watano watano na mkawa na katiba yenu na mkawa mmesajiliwa na mkurugenzi, mtapata mikopo. Wameshakuja huko, wamekuja magunia pale, tumekaa tumeongea nao. Azania Benki wanakukopesha, ila riba yake ni 2%. Ongeeni vizuri na maafisa maendeleo wa kata zenu, waiteni kwenye soko hili, jiungeni pamoja kuanzia watano mpaka 30, awafundishe ni namna gani ya kupata mkopo wa serikali. Kweli kuna urasimu, na mimi sitakupigia makofi hata siku moja, sababu pesa ya serikali ipo na inatangazwa mpaka hata na mkuu wa nchi anatangaza 10%, lakini bado natafuta ni kwa nini 10% soko la Azimio hakuna hata watu watano wanaoipata. Na mimi nitaendelea kuwa kimbelembele sana kwa hilo, hata kama watafika mahali wanione sifai, lakini nitatafuta 10% inayotajwa inaambukia wapi.
Naye mwenyekiti wa soko hilo ndugu Mgeni Matajiri ameelezea changamoto wanazokutana nazo katika soko hilo, huku akiwasihi wafanyabiashara kufika katika soko hilo linalojulikana kisheria ili kufanya biashara zao kwa uhuru.
Kutokana na hali ya biashara jinsi ilivyo hapa sokoni, unavyoona vibanda vyote hivi ni nguvu za wananchi wenyewe, lakini changamoto kubwa hivi vibanda, kila tulikuwa tukikaa tukiitisha vikao, tukiwahimiza kwa ajili ya waweze kufungua vibanda ili waweze kufanya biashara, walikuwa wazito, wanakuambia mwenyekiti, tukitamani kuja kufungua biashara mioyo yetu haitaki kabisa. Kwa hiyo walikaa kwa umoja wao wakasema, sisi tunachokiomba, tunaomba tufanye maombi ya wote ili kuliombea soko. Sio hali ya kawaida, Azimio palikuwa pazito. Kwa hiyo tuliwataarifu viongozi wa dini, tuliwasiliana na mwenyekiti wa mtaa, tukawataarifu viongozi wa dini kama mlivyoona. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maombi yamefanyika vizuri. Taarifu wafanyabiashara wote waliokuwa pembezoni mwa soko. Sasa hivi Kihonda yetu tuna soko, soko letu ni kubwa, soko letu lina vibanda visivyopungua 300 kama na 50. Tulikuwa tunawaomba wale waliokuwa Mazimbu Road ambao wanafanya biashara katika sehemu sio rasmi wasogee kwenye soko letu, eneo la kufanyia biashara lipo, ili tuweze kujumuika hapa tufanye biashara, serikali iweze kupata mapato.
Nao baadhi ya wafanyabiashara wa soko hilo wameeleza changamoto na maoni yao juu ya soko lao, huku wakiwashukuru viongozi wa dini waliofika kwa ajili ya maombi ya ufunguzi.
Nachotaka kueleza kwamba viongozi wetu wote upande wa serikali wawe karibu sana na sisi. Kama mwenyekiti wa mtaa alivyoweza kuzungumza, kuna hizi taasisi ambazo zinakopesha pesa kama wanasema Azania Benki, lakini bado kuna mikopo ambayo iko manispaa kwa mkurugenzi kwa hawa wakina mama, ndugu zetu, mama zetu ambao kwamba wao wanastahili kupata mikopo, na walio wengi ukiangalia leo hii walikuwepo hapa ni akina mama. Huenda mimi nimewakilisha upande wa wanaume hatufiki hata 20 au 50, lakini walio wengi zaidi ya 100 hapa au zaidi ya 150 ni akina mama. Kwa hiyo tukuona kwamba kuna uhitaji mkubwa wa serikali kuangalia hawa akina mama katika masuala ya mikopo midogo midogo. Kwa hiyo wasikae tu ofisini, waelewe kwamba kuna soko la Azimio, kuna akina mama ambao wanahitaji mahitaji maalum na hasa katika